Habari ya wokovu kwa sababu pia haujui njia ya wokovu ilikuwaje. Ukielewa njia ya wokovu ilivyokuwa, hautaacha kuthamini suala la wokovu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo njia ya wokovu tunaweza tukaipata kwa mafundisho kadha wa kadha kwenye Biblia, lakini miongoni mwa eneo ambalo linatupa mafundisho ya njia ya wokovu jinsi ilivyokuwa ni kutazama mambo yalivyokuwa katika kipindi cha mateso ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Mambo yalivyokuwa katika kipindi cha mateso ya Yesu. Hapo ni eneo mojawapo tena lililo kubwa na la muhimu linalotupa picha ya kujua uthamani wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati nimeshakuta mzazi anamkalisha mtoto chini au watoto wake chini, anaanza kuwaelezea. Wakati huo mzazi na familia kwa ujumla ipo katika mazingira mazuri ya kimaisha. Haleluya. Lakini mzazi anajaribu kumwelezea mtoto wake au watoto wake mpaka vipindi ambavyo aliteseka akiwa hanacho. Licha ya kwamba saizi yuko kwenye msimu wa kuwa nacho, tena wa utele, watoto wanajichana wakiwa wanatembelea ule ubavu wa baba ya kwamba anacho, ubavu wa mama ya kwamba anacho, wazazi wanacho, nyumbani maisha mazuri. Lakini unaona kuna wakati baba anawakalisha watoto, anawaelezea habari za maisha yake yalivyokuwa magumu na mabaya vipindi vya nyuma kabla ya kuwa nacho. Haleluya. Unajua sio kwamba baba anataka awatishe watoto, bali baba anataka awaingizie watoto mbegu ambayo itawafanya wale watoto hata katika kule kuona wamezaliwa kwenye utele, wamezaliwa kwenye shibe, wamezaliwa kwenye mali, lakini waheshimu ile shibe, waheshimu ile mali kwa njia ya kuelewa jinsi ambavyo ile mali ilivyopatikana kwa jasho na damu. Tunaenda sawa sawa wapendwa?
Amen.
Kwa hiyo na leo katika maadhimisho ya ibada hii ya Ijumaa Kuu tunataka tusome picha ya jasho na damu aliyoonekana nayo nani? Yesu Kristo, ambaye yeye alikuja kutuokoa, akasababisha tunaponyeka, akasababisha tunaishi katika mwamvuli wa neema kubwa ya ukombozi wa kimungu. Lazima tujue jasho na damu ili tuthamini vizuri hii neema.
Amen.
Wakati tunaimba tumeipata bure, neema tumepewa neema, tunaitikiaje? Kumbe tuna walokole wapya sana karibia kanisa zima, kiasi cha kwamba mapambio hayo wala hawayajui, maana ni enzi hizo. Haleluya. Basi sasa ngoja niwasimulie enzi hizo. Kumbe na mimi ni mkongwe hapa, ndo ninapojitutumua vizuri. Ngoja nijipange vizuri kabisa, niweke na kola vizuri, kwa sababu nimekutana na watoto sasa kwenye wokovu. Haleluya. Mapambio ambayo walokole wengi wamekuwa wakitembea nayo hususan vipindi vya nyuma sana. Kulikuwa kuna pambio linaimba neema tumepewa neema, naitikia bure tumepewa neema, tumepewa neema bure oh neema bure tume oh neema bure tume oh neema bure tume oh neema bure tumepewa. Unaona, neema inaitwa imetokea kwa nini? Kwa bei gani? Bure. Sasa miongoni mwa kitu ambacho ni cha hatari ni bure. Wakati mwingi ambao hata walevi walilewa vibaya kupindukia kuliko uwezo wake, alikunywa bia kuliko uwezo wake, ni majira anayoambiwa ya kwamba leo kuna ofa ya bure. Hapo ndipo alisahau kuwa yeye anakunywaga bia mbili kichwa kinakuwa kibovu, leo anakunywa 7. Haleluya. Kwenye mazingira ya bure, usipopangwa vizuri kuoneshwa gharama iliyoko nyuma ya bure, unaweza ukaharibikiwa kwenye hiyo bure.
Tunaenda sawasawa, teule wa Mungu. Na ndio maana tunataka tuoneshane katika bure ya hii neema ya wokovu kulikuwa kuna gharama, kulikuwa kuna maumivu, kuna upande uliumia. Tukielewa maumivu yalivyokuwa, utaona hata ile bure kuna wakati mwingine unaweza ukasema, au jamani, tuitane vizuri, tutengeneze hizi nyimbo vizuri kwa mara ya pili, hivi ni bure kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Wewe wakati unatembelea huo mwamvuli wa bure, unaona kuna aliyoumia. Sasa unaiona hii bure, mbona kama nao imekaa kimchongo mchongo hii. Itakufanya sasa uelewe katika hiyo bure, ukae nayo hiyo bure kwa kujua ya kwamba hii bure ni ya thamani kwa kiwango hicho. Sio bure ambayo imepatikana imezalishwa bure. Ni bure kwa mlaji, lakini kwa mtengenezaji kulikuwa na gharama. Miongoni mwa gharama ambayo tunaiona ni pale Yesu alipokuwa ametundikwa hivi wapi? Ndio kitu ambacho tunataka tukione hapa katika eneo hili la kwanza la kipindi hiki cha Ijumaa Kuu. Haleluya. Kwa wale wanafunzi wazuri ambao hata leo Ijumaa Kuu walijua kabisa kwamba hatuendi kwenye rusha roho, hatuendi pikniki, tunaenda uweponi mwa Bwana. Wakawa wamebeba sehemu za kuandikia notes. Andika kitu kinachosema maneno saba. Andika kitu kinachosema maneno saba ya Yesu msalabani. Maneno saba ya Yesu msalabani. Maneno saba ya Yesu msalabani. Aliwahi kuzungumza vitu vingi sana Yesu, ana maneno mengi sana kwenye utumishi wake wakati wa harakati za kutukomboa, lakini hapa tuko kituo kinachoitwa wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale tu ya pale msalabani. Na tunajifunza haya maneno kwa sababu yana maana kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Yeye Yesu alivyosema pale msalabani, habari ya msalaba iliisha. Unajua hata leo hapa sio kwamba mseme sasa sijui mna ile itikadi nyingine za kidini sana, hatuli nyama, sijui tufanyeje, sijui jamani. Oh jamani, saizi ndio wanamgongelea. Hii inaitwa kumbukumbu, kumbukizi. Haleluya. Na ni kumbukizi kwa sababu ndani yake zina masomo ya kutusaidia, licha ya kwamba ni mambo yaliyofanyika miaka 2000 ya nyuma, lakini zina masomo ya kutusaidia sio tu Ijumaa Kuu ya mwaka huu 2026, hata Ijumaa Kuu ya mwaka ujao. Haya mambo yana msaada mkubwa. Suala la msaada kwenye haya mambo hali expire. Kwa hiyo tunayatazama maneno saba ya Yesu msalabani. Nitangulie kukusemesha maneno haya kwamba kabla Bwana Yesu Kristo ambaye ni mkuu wa uzima, jina lingine tunaweza tukamuita mfalme mwenye nguvu, kwa sababu ulimwenguni kumewahi kupita wafalme wengi, lakini yeye amekuwa na nguvu ya ajabu. Lakini pia Yesu Kristo tunaweza tukamuita mwamba mgumu, kwa sababu miongoni mwa watumishi wa Mungu, vyombo vya Mungu ambavyo havijatikisika na nia yake ni Yesu. Katika nia ambayo amekuja nao ulimwenguni, licha ya mitikisiko mingi, angesema ya nini mimi mtoto wa watu wa Maria? Acha niwaachie maisha yao nipambane na yangu. Kwa sababu gani? Waliomtesa, waliompa suluba, ndio waliowajilia kuwafanyaje? Kuwakomboa. Wewe unaonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora ambaye anamwaga mboga ukiwa unazikaanga jikoni awe ni yule ambaye amesema mama, mimi sitakula, mimi achiba. Ndio kakatembea kakacheza cheza kakaenda piga sufuria teke au kakapiga mpira, mpira ukaenda jikoni ukamwaga. Lakini ubaya na kitu kinachouma ni kile yule aliyekufanya umepika, ndio wakati anakuta unakalangiza akaja akasema ya kwamba Hebu ngoja mama kwanza, ngoja, acha, ngoja, ngoja, pu kakupua. Kuna wakati unaweza ukasema na jiko natia nini? Natia maji. Kwa sababu nilikuwa nakupikia wewe ambaye umefanyaje? Umepindua pishi. Haleluya. Kwa hiyo yeye pia anaweza akaitwa mwamba mgumu, kwa vile ambavyo katika misheni yake alikutana na mapito ya namna hiyo, lakini hajatikisika, alionyesha ugumu. Lakini jina lingine tunaweza tukamuita mkombozi, lakini tunaweza tukamuita mfalme wa falme, kwa sababu katika falme wake, utawala wake, akiwa ni mkuu, kulikuwepo na wakuu. Hata Biblia inasema alivyozaliwa kilikuwa ni kipindi ambacho kinatawaliwa na wakina nani? Na wakina Herode. Wakuu walikuwepo, mpaka wakuu wa makuhani kwenye idara ya kiroho walikuwepo. Lakini yeye sasa akawa ni mkuu juu yao, ni mkuu wa wakuu. Kwa kabla ya huyu Yesu Kristo hajaenda kukamilisha ile mission ya kukomboa wanadamu kwa kile kitu kinachoitwa kifo, alipita kwenye eneo linaloitwa msalaba au msalabani. Wakati akiwa pale kwenye kituo kinachoitwa msalaba au msalabani, kuna maneno saba ya muhimu sana ambayo aliyanena. Kwa wale wanaoandika, na maneno hayo ni kama yafuatayo. Hayo maneno saba muhimu sana ambayo aliyanena akiwa kwenye kituo kinachoitwa msalaba au msalabani. Neno la kwanza namba 1 linasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Neno la kwanza namba 1 ni Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Neno la kwanza la Yesu pale msalabani ni neno linalosema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Neno la kwanza, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Na kwa kuwa sehemu kubwa ya maneno haya imeonekana kwenye Injili kuu nne ambazo ni kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Neno hili tunalichukua kwenye Luka 13:34. Neno hili tunalipata kwenye Luka 13:34. Miongoni mwa injili hizi kuu nne ambazo zimenyaka maneno haya ambayo aliyanena Yesu pale msalabani. Luka 13:34 ndipo tunakutana na neno hili la kwanza ambalo Yesu alilisema pale msalabani ya kwamba Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Luka 13:34 Biblia inasema Yesu akasema, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ile B inasema wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Lakini nimetaka sana hii A ya Luka 13:34 ya kwamba Yesu akasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Luka 13:34.
Luka 23.
Oh, nime misspelling. Luka 23:34 ndio. Asanteni kwa wale mnaofuatilia. Luka 23:34. Tunaenda sawa wale ambao mna Biblia. Luka 23:34 ndilo neno la kwanza ambalo Yesu anasikika akilisema pale msalabani. Na neno hilo alisema akiwa anasikika ni kama anayezungumza Na aliyemuita kwa jina gani? Baba. Haleluya. Alimuita kwa jina gani? Baba. Na hapa wakati anaita Baba, Yesu alikuwa akitumia Baba kumtaja Mungu wa mbinguni, kwa sababu yeye ndiye baba yake kiumbwaji kabisa. Kwa vile ambavyo Yesu kuzaliwa kwake kulihusiana na uwezo wa Roho Takatifu. Haleluya. Sasa nini maana ya neno hili? Nini maana ya neno hili la Luka 23:34? Nini maana ya neno hili? Akisikika anasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hili ni neno la kwanza kabisa ambalo Yesu alisikika akisema akiwa ameangikwa pale msalabani. Neno hili linamuonyesha Yesu kuwa ni mwenye upendo wa hali ya juu. Kwa wale ambao tutaweza kukimbizana kwenye kuandika haya, utakachokipata wewe noti. Lakini neno hili linamuonyesha Yesu ya kuwa ni mwenye upendo wa hali ya juu na huruma. Kwa wakina nani? Kwetu sisi wanadamu pale tunapokosea. Ndio maana utaona kuna uwasamee, manake alikuwa akiwaombea msamaha. Msamaha unaomba kwa mtu gani? Anaombewa mtu gani kama alikuwa anaomba msamaha kwa mtu? Msamaha unaombewa mtu ambaye ni mkosaji. Haleluya. Kwa hiyo neno hili linaonyesha huruma aliyokuwa nayo Yesu, upendo aliyokuwa nayo Yesu na huruma juu yetu wanadamu pale tunapokosea. Na utaona ajabu ya msamaha huu, alikuwa sio tu anausema yeye kwamba ninawasamehe walionikosea. Msamaha huu alikuwa anatuombea. Haleluya. Kwa sababu gani? Ikiwa umetendwa kosa, kumsamehe mtu ni jambo moja. Tunaenda sawa sawa. Ikiwa umetendewa nini? Kosa, kumsamehe mtu ni jambo, na Mungu kumsamehe ni habari nyingine. Na ndio maana kuna watu watakutenda makosa, wewe utasema mimi nimesamehe, lakini utashangaa wanapigwa kwa lile waliokufanyaje, walilokukosea. Hapa lazima tuelewe kuna ngazi mbili za kusameheka pale unapokosea. Ngazi ya kwanza ni ya uliyemtendea kosa, ikiwa ulimtendea mwanadamu. Tunaenda sawa sawa. Ngazi ya pili ni ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo utaona huu msamaha nao ulikuwa sio wa kawaida kama misamaha ya kawaida. Ulikuwa ni msamaha spesheli kweli. Kwa picha gani? Kwamba anatuombea na kwa Mungu mbinguni. Katika habari ya ukosefu wa mwanadamu, unaona Yesu sio akisema tu yeye amewasamehe wanadamu basi, alafu akaacha kesi iwe ya mwanadamu na Mungu. Na alisogea kwenye ngazi ya Mungu kutuombea msamaha. Na katika jambo la namna hiyo hatuna mashaka kwamba tumesamehewa kwa ule msamaha Yesu aliyotuombea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikuwa anasikilizwa kile anachoamua kwa nani? Kwa mwanadamu. Akimwamulia no, ujue mbingu zitakuwa ni nini? Ni no, zitasikia no aliyoituma mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Labda kama ni sisi tu huku kwenye utaratibu mwingine, lakini utaratibu hata wa kishetani wanajua hayo. Wakati mwingine akiwa ameenda kuanga, kuna mwingine anashikilia dishi kule. Sasa lazima hao wawili wawe wana kitu kinaitwa mawasiliano. Angekuwepo mzee Niko ningesema kidogo hapa. Kuna mahali tulienda kwenye huduma na mzee Niko, tukakutana na Songo Mbingo kweli. Wale watu wanaelezea majuto walionayo juu ya huduma ambayo iliwavamia, walikutana nayo, wakaiamini ile huduma ikiwaaminisha kwamba ni ya Mungu, lakini ndani yake ile huduma ina roho nyingine itendayo kazi sio ya Mungu.
Yule mzee ambaye tulikuwa tunamhudumia na familia yake, yule mzee akasema, mchungaji, mimi nikafika mahali nikasema hebu Mungu nidhihirishie, ingawaje mimi sina msuli wa maombi, sijui kuomba, lakini nilijikuta tu natamka neno hilo kwa sababu nilichoka na yale masongo mbingo ambayo yule mtumishi alikuwa anayafanya. Naona mbona kama ni mambo ya ajabu ajabu, sio ya kimungu halisi. Anasema siku nikaomba, akiwa yule mtumishi yupo amekuja nyumbani kwangu na mtumishi mwenzake ameambatana naye kama kibaraka wake. Nikaomba nikasema, Mungu jidhihirishe, Mungu jidhihirishe. Anasema nikashangaa yule mtumishi ambaye ni yule kibaraka wa huyu mtumishi anasema sio kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Yesu. Wakati tukikemea tunasema kwa jina la Yesu. Akashangaa yule baba wakati amemwomba Mungu, anasema ingawa hayo maombi yalikuwa kwangu mimi naona yani ni mchanga, nikajikuta tu naomba hivyo kwamba Mungu nidhihirishie. Nikasikia huyu kibaraka anasema sio kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Yesu. Anasema wakati anasema sio kwa jina la Yesu, nikamsikia yule mtumishi mwenyewe, mtumishi yule mwenyewe anasema Joni nisaidie, Joni nisaidie, Joni nisaidie. Anasema hapo ndio kipindi ambacho nilikamilisha uchunguzi wangu wa kutaka kuielewa ile huduma kwa undani. Nikashangaa mtumishi anasema, hivi kweli mnaombaga mkiita jina la mtu asaidie tofauti na Yesu au Mungu? Kama bado sio Yesu na Mungu, basi itakuwa ni kambi inayohusiana na mbinguni, tutaita malaika. Lakini yeye anashangaa, alisikia mtumishi kwenye maombi anamuita nani? Anamuita Joni. Anasema nilivyoisha ile huduma nikafuata familia yangu. Kati wale watumishi hapo nikamwambia, hivi mlisikia wakati wa maombi? Anasema mke wangu akasema sijasikia. Mtoto ambaye yeye ndio ambaye amekuwa chachu ya kutuletea huyo mtumishi, maana ni mtoto ndio alikutana na huyo mtumishi ambaye amewapitisha kindumbwendumbwe. Kakutana naye huko mjini, huduma hizi. Mtoto kashikiliwa, kaeleza jinsi baba yake alivyo na uwezo mzuri wa kimaisha. Wakasema hapa ndio kwenye mgodi hapa. Wakabebana na mtoto mpaka nyumbani, wakimwambia nyumbani kuna vitu tumeoneshwa, tunataka tuje tuwatengenezee. Mtoto naye kwa mapenzi yeye na baba kampigia baba, akamwambia baba, kuna 1 2 3 huku nimekutana na watu wa Mungu, hata nyumbani hapo wameoneshwa kuna vitu vya namna hii na hii na hii, kwenye masuala yetu kule muhimu ya kiwekezaji wameoneshwa kuna hivi na hivi. Baba naye kafungulia mlango wa karibuni, wale watu ndio wakaja na hao masongo mbingo. Kwa hiyo siku yule baba akifika mahali akisema kwamba Mungu hebu leo jidhihirishe, walishatembezewa kipondo cha siku nyingi wakiwa wanateseka kwenye huo utumishi. Utumishi huo unasema kunahitajika maombi hapa ya ukombozi wa kitu fulani, pesa yake ni shilingi 675,250. Wanasema tunashangaa mtumishi, hata hizi kodi yani mpaka 50 imewekwa kwenye tozo. Anasema tulipigika mpaka sasa ikafika mahali nikaona hapana, sio kweli. Na ushahidi wa ajabu ni kwamba wakati naongea naye yule baba hapo hapo ananionyesha message inayoingia, anasema angalia hii nayo, ananiambia kuna jambo ameniona ninalo, kuna maadui wanapambana na mimi, nitume shilingi 400,000. Anasema kabla ya saa 9, mpaka anapangiwa na muda wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa akagundua kwa kile picha ya kusikia sio kwa jina la Yesu, na hapa anasikia John nisaidie. Sasa alikuwa anazungumza nini? Angalia wale wa ufalme wa giza wenyewe pia wanawekanaga kwenye vitengo. Kwa hiyo John alikuwa kitengo huku cha mitambo, yeye ndio yuko ofisi kuu kule, ameachwa. Hata wanaoachwa saa ambayo wanakutembelea wewe wangeweza kuja na jopo kubwa. Usizani kwamba wakati unawangiwa ni huyo huyo mwanga ndio aliutengeneza uchawi mwenyewe, ndio kajua akaupate wapi mwenyewe. Kuna chanzo, kuna kabineti yake, kuna kambi yake. Kuna wakati inamlazimu mpaka aiache nyumbani kwamba ile imsaidie Ikiwa pale kwenye nini? Kwenye mitambo pale ofisi kuu. Na ndio maana utaona wakinyakwa wanaamua sasa kutaka usaidizi kwenye yule aliyoko pale kwenye ufundi mitambo, kwamba Bwana rekebisha leo, marekebisho mbona unayachezesha vibaya? Hebu unganisha vizuri hapo, kuna moto hapa nimekutana nao. Sasa kama sisi hatuishi hivyo, Yesu na Mungu juu mbinguni waliishi hivyo. Na ndio maana alipomwambia Mungu Baba uwasamehe, hatuna mashaka kwamba tumesameheka, kwa sababu walikuwa wakisikilizana na Mungu, walikuwa wanafanya kazi kwa mashirikiano na masaidiano. Ni wazazi tu wachache ambao ni wa ajabu kweli. Yaani mtoto mpaka anasema, mama, huku shuleni nimetindikiwa. Unaambia mwanangu, vumilia vumilia, huku nako tunapita pagumu. Lakini asubuhi mkiamka mwanywa chai nyie. Haujui hata yule kule labda huenda hata ya chai hana. Mwisho wa siku kama ni kabinti mnakatengenezea mazingira gani? Kama ni kijana anaochipuka mnamtengenezea mazingira gani? Lakini Yesu na Mungu, Yesu kama mwana, Mungu kama Baba, walifanya kazi kwa mashirikiano, kwa kusikilizana. Kwa hiyo kwa picha ya neno ambalo Yesu alilizungumza msalabani akisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo, ina maana sisi tunatembea kwenye mwamvuli wa kusameheka, wapendwa. Ni hiyo tu kwamba wakati mwingine hatujitambui hivyo. Leo katika kipindi hiki cha kukumbuka nyakati za mateso ya Yesu Kristo kwenye Ijumaa Kuu ya leo, tunakumbushwa tujue ya kwamba tulisimamiwa na Yesu kama mdhamini, akatuombea msamaha kwa Mungu. Kuna njia hiyo ukiitumia ya kujua ya kwamba Yesu ni kiunganishi chetu, mambo yako yanakuwa mazuri, salama na safi.
Amina, amina.
Haleluya. Neno la pili, neno la pili. Tunatazama maneno saba ya Yesu msalabani. Neno la pili linasema amin na kuambia. Neno la pili linasema amin na kuambia, leo utakuwa pamoja nami peponi. Nimesema neno la pili linasema amin nakuambia, leo utakuwa pamoja nami peponi. Tunalipata kwenye Injili ya Luka sura ile ya 23 mstari ule wa 43. Luka 23 mstari ule wa 43. Ilianzia wapi wakati Yesu anazungumza neno hili? Ilianzia kwenye 42. Biblia inasema, kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Haya yalikuwa ni maneno ya mnyang'anyi muovu mmoja katika wawili ambao walisulubiwa pamoja na Yesu. Na ndio maana kuna wakati utaangalia zile tamthilia, zile movie ambazo wameigiza swala hili la maisha ya Yesu. Kuna wakati utaona wakati akiwa pale msalabani, kuna wengine wawili, kuna mwingine yuko kulia kwake na mwingine yuko kushoto kwake. Kuna wakati hata misalaba unaona inachorwa katika vipindi vya kumbukizi hizi za Pasaka, hususani kumbukizi ya Ijumaa Kuu, kipindi cha mateso, unaona misalaba ikichorwa mitatu, mmoja kati na miwili ikiwa kulia na kushoto. Kwa hiyo Yesu katika kusulubiwa kwake alisulubiwa akiwa ameambatanishwa na wakosaji wawili ambao hawa walikuwa ni wakosaji haswa, walifanya matendo maovu sana ya kustahili kuuawa kwa njia ya kusulubiwa msalabani. Lakini Yesu naye akajumuishwa pamoja nao, ili hali Yesu akiwa amesingiziwa, naye akahesabika miongoni mwa wale wanyang'anyi wawili ambao walisulubiwa naye.
Na Biblia inaonyesha kwamba mmoja akawa na imani ndani yake ya kumwamini akiwa pale juu msalabani. Wakati anaona wote tuko kwenye kibano, lakini yule mmoja alijua kwamba huyu mwenzetu hapa kati yuko kwenye kibano ambacho hakistahili. Ndani yake yeye ana misheni ya ukombozi. Yule aliyeamini hivyo, utaona akijiunganisha na Yesu pale katika ile safari ya kutafuta mbingu, kiasi cha kwamba ikafika mahali mpaka katika kutengeneza kwake akamwambia Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Na Yesu akamjibu kwenye ile 43, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Neno hili lina maana gani? Neno hili linaonyesha jinsi Yesu alivyo na huruma na alivyo na ahadi njema. Huruma na ahadi njema kwa mtu atubuye na kutengeneza mahusiano yake na Mungu. Huruma na ahadi njema. Ukitubu sio tu kwamba unahurumiwa na kusamehewa, lakini kuna ahadi hapo unapewa ya kwamba tangu hivi leo kuna maisha unayastahili tofauti na yale ya nyuma wakati uko kwenye makosa. Kwa utaona kila atubuye ina maana ana ahadi kwa Mungu. Haleluya. Licha ya unyang'anyi aliyoishi nao, huruma ya Yesu ipoje? Licha ya unyang'anyi wa yule mnyang'anyi, angemwambia kwamba wewe acha ushamba, wewe umeponda maisha kwenye mambo ya anasa huko, saizi uko hapa juu dakika 90. Waswahili tunasema unakumbuka shuka kumekucha. Acha usichafue hilo shuka, ni bora hata ukaliweka, tutalitumia siku nyingine. Kumekucha bwana, amka. Angesema mtawasamehe wengine ambao bado hawajachakaa dhambini. Wewe fainali uzeeni ndio unakumbuka hapa majuto. Angeweza kumzodoa kwa namna hiyo, lakini ili ujue Yesu ana huruma katika toba ya mwenye dhambi anapotubu, wakati wowote, saa yoyote, Yesu anamhurumia na pia anamfungulia msimu mpya, na ndo kile kitu ambacho hapa tunakiona kama ahadi kwamba atakuwa wapi? Atakuwa na Yesu peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuelewe ya kwamba Yesu ana picha ya huruma, lakini ana ahadi njema kwa mtu atubuye na kutengeneza mahusiano yake na Mungu. Na ndio maana wapendwa, hatutaacha kukumbushana, hususani katika vipindi hivi vya Pasaka. Tutakumbushana sana kwa habari ya toba. Tuwe watu wa nini? Wa toba. Tuwe watu wa kutengeneza mahusiano yetu kuwa mazuri na nani? Katika njia hiyo Yesu anatuhurumia na pia anatuwekea ahadi za kustahili mema ya mbinguni. Neno la tatu, neno la tatu, neno la tatu katika maneno ya Yesu msalabani linasema, mama tazama mwanao. Mama tazama mwanao. Neno la tatu linasema, mama tazama mwanao. Mama tazama mwanao. Kwa wanaoandika endelea. Na kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Ingekuwa tuko kwenye mafundisho rasmi ya kitu cha namna hii tungejichana sana. Kuna vitu vizuri sana vya kuzungumzia hapa kifamilia. Haleluya. Tukiishi hili neno ndipo familia inapoweza kutengenezeka. Tusipoishi hili neno ndipo familia inapobongonyoka. Yaani leo kuna wazazi unasikia, si amejiona amekuwa sana, ameota mapembe, muache. Unaishi neno gani wewe? Mama unasema mtoto ameota mapembe amekushindwa, kwa hiyo unasema muache. Unaungana na porojo za dunia. Asiyefunzwa na mamaye akafunzwe na ulimwengu. Sio mama wa Yesu wewe, sio mama wa Mungu. Mama anayetambua ya kwamba yuko kwenye neema ya Yesu Anaishi neno hili linalomwambia atazame nani? Mtoto naye ambaye anaishi kwenye mwamvuli wa Kristo, na yeye naye analiishi neno hili ambalo linasema na mtoto amtazame nani? Tunalipata wapi? Twende kwenye injili nyingine, Yohana. Nimesema maneno haya saba ya Yesu tunajichanua nayo kwenye injili kuu nne. Kwenye injili kuu nne. Yaani Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Mwanzoni hapo tulianza kuonaona sana kwenye Luka. Saizi Yohana 19:26. Yohana 19:26 na 27. 26 na 27. Yohana 19:26 27, Biblia inasema basi Yesu, jamani hapa yuko msalabani, usisahau haya maneno hata sema akishushwa. Kisikia tu naambia hapa ameshushwa, mseme kwamba hapo sasa umepitisha. Tuko msalabani. Wakati yuko msalabani na suluba zote zile anazozipata pale msalabani, analizungumza hili neno. Biblia inasema basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Jamani, mpaka imesemwa hivi. Yaani waeleze vizuri, ndio maana nimesema tungekuwa tuko kwenye darasa rasmi la hiki tungejichanua sana. Iko hivi, naweza ukajikanganya. Iko hivi. Yesu yeye yuko wapi? Yuko juu ya msalaba. Saa zote mama yake anamwangalia tu pale juu na analia, mwanangu. Maana huyu mama alikuwa ni Maria. Hivi ni Mariamu au ni Maria? Maria, au itategemeana na upande uliopo kwamba unamuhitaji. Kwamba unamuita ukiwa uko mnara gani? Haya, mmesikia Maria zimetawala. Sasa wakati Maria anamuona mwanae pale muda wote anamlilia. Biblia inasemaje? Yesu akapiga jicho akamuona mama yake, ni mama yake. Akamuona na mwanafunzi ambaye aliyempenda. Haleluya. Kwa mafunuo ya zaidi, mwanafunzi huyu ameitwa sana kwa jina hili kwamba miongoni mwa wale 12 kuna mwanafunzi anatambulishwa sana kwamba ni mwanafunzi aliyempenda. Mafunuo yanamueleza kwamba alikuwa ni Yohana. Kwa hiyo kamuona mama yake pale, kaona na wengine na wengine, akamuona na Yohana. Akaamua sasa kuwatengenezea uhusiano mama yake yeye, yani Maria na Yohana. Haleluya. Kwa mama mtazama mwanao hakumaanisha kwamba mwanae yeye kule juu. Alikuwa anawaachia usia. Ni kama mtu ambaye anaacha usia anasema hivi, dada, mtazame fulani. Na kuachia. Mimi naona kwa kweli kwa nilipofikia sioni kupona. Ila dada yangu mtazame sana fulani na fulani, usimwache dada yangu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo utaona kuna neno hili Yesu akiwa analizungumza akimwambia mama yake amtazame mwana, mwana mwenyewe ni nani? Ni yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Lakini pia akamgeukia na yule mwanafunzi ambaye alimpenda akamwambia, na wewe mtazame nani? Sasa Yesu anatufundisha jambo gani kwa kupitia maneno haya ambayo alikuwa anazungumza ya mama tazama mwanao na mwana naye tazama mama yako. Neno hili linatupa ujumbe wa kuangaliana au kujaliana. Nakutana na familia ya Kristo haina hata kujaliana. Yaani jichekeni vizuri. Haleluya.
Amen.
Tumepewa picha ya kujaliana, kuangaliana. Sisi tulio kwenye imani ya Kristo, tulio kwenye mwamvuli wa Kristo, tumepewa picha ya namna hii. Tunaomwamini Yesu bila kujali majina yetu, tunatokea kwenye koo gani. Maadamu unamwamini Yesu, lazima uelewe kwamba tumepewa picha ya kufanyaje? Kujaliana. Tumepewa picha ya kuangaliana. Tena kujaliana hakuna, Waingereza wanasema excuse, hakuna udhuru. Utaona hata mtoto aliambiwa mtazame nani? Sasa na nyie kweli watoto wa sasa oteni mapembe kweli, kwa sababu saa hizi una kagari, una nini, una nini. Wakati mwingine unafaa kuambia watu, mimi nikifa msinipeleke kijijini, mimi ni wa mjini, ni wa mjini, ni wa mjini. Jamani, nawakumbusha tena, mimi ni wa mjini.
Tutakupeleka kule ambako kuna nyumba inayosema tunawaangukia tuwaue, hata kama mjini umeishi kwenye magorofa. Napendaga sana wale wanaopelekwaga makwao wale. Kuna mambo kama ni dhambi dadaana, basi tunasababishiwa. Tukikuona umeishi Kitaita mjini, halafu tukafika kwenu nyumba tunaambiwa kwamba ni nyumba mtakaoiona ya tofauti na nyingine. Unajua hilo ni jumba. Unashangaa kumbe ya tofauti na nyingine kwa sababu gani? Nyingine zote zimesimama wima, hiyo inataka ijiegamize kwa wenzake. Kweli tunaelewa hii ndio ya tofauti. Sasa nasema kuna dhambi zingine tunasababishiwa kwa sababu gani? Tukitoka kwenye misiba hiyo tukisema kama ni dhambi, jamani tusamehewage mapema, lakini tunasababishiwa kwa sababu gani? Tunaachia wapi kusema sasa kwamba mbona huyu jamani, jamani, jamani nani yote ile, jamani ndo kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au mtapiga ile kwamba tukimtoa kwenye kumswalia kwenye jengo la ibada tunaenda kumzika, tutakuingiza nyumbani hata upaage. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujaliana huku hakuna mtu fulani ndio awe mjali mwenzake kuliko mwingine. Huku kujaliana kunabidi kuwe bila bila, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bila bila, kwa maana kwamba kama hatunacho basi tuoneshe kweli ni wote tunapita hapo, lakini katika hicho kipindi pia hatunacho, sote tuko bila bila. Sio kuna upande umenona, mwingine anasema apambane na yeye atafute, mimi nimewazaa Bwana watafute. Au yeye mwenyewe baba si alicheza makida makida kwenye ujana wake, shauri zake. Mama mtazame mwanao, mwana tazama mama. Ni picha ambayo Yesu anaonesha agizo la kujaliana sisi kwa sisi, kuangaliana. Neno la nne, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Neno la nne aliyolisema Yesu pale msalabani ni neno linalosema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tulichukua kwenye Injili ya Mathayo 27:46. Mathayo 27 mstari wa 46. Biblia inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Utaona hili neno ni la ajabu kidogo. Unaweza ukaona hili neno ni la ajabu, lina ugumu kufikirika kwamba hapo ilikuweje Yesu akawa ameachana na Mungu, mwana wa pekee ambaye misheni hii ilizalishwa pale mbinguni, mbona leo mbingu zimemsaliti? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema kila kitu kwenye Biblia kina maana yake. Ni uombe tu Mungu kwamba unaposoma neno la Mungu lisome kwa jicho la ndani. Umuombe Roho Mtakatifu akuongoze. Haleluya. Kila kitu kinachoandikwa kwenye neno kina maana yake. Neno hili lina maana gani? Neno hili linaonyesha uzito wa dhambi ambazo Yesu alizibeba kwa ajili yetu. Aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa anadhihirisha uzito wa dhambi ambazo Yesu alizibeba kwa ajili yetu akiwa pale msalabani. Yaani akiwa pale msalabani ndo alishunganya, fungasha fungasha, akakumbuka kuna ya udangaji, fungasha, akakumbuka kuna ya nini, fungasha. Pale ndio uzito wa dhambi ulikolea, na neno hili ndio linathibitisha. Haleluya.
Amen.
Neno hili linaonyesha uzito wa dhambi ambazo Yesu alizibeba kwa ajili yetu pale msalabani, kwamba zilikuwa nyingi, zilikuwa nyingi kiasi cha kuuzima, zilikuwa nyingi kiasi cha kuuzima uwepo wa Mungu mbele zake pale msalabani. Tunajua kibiblia Mungu hachangamani na mwenye nini? Dhambi inatutenga mbali na uso wa nani?
Hata kama mjomba ataendelea kukupenda kwa sababu una dhambi, akwambia mjomba usijali, mjomba usijali, tutashikana, tutashikana. Katika dhambi Mungu anasema halo, hapa ndo tunaachana. Sasa mpaka unasikia Yesu anazungumzia habari ya kwamba ni kama ameachwa na Mungu, ina maana ndio jinsi ambavyo alibeba wingi wa dhambi zetu mpaka ikapelekea kwamba Mungu uwepo wake usijihudhurishe kwa wakati ule, kwa sababu Mungu kikawaida hachangamani na mwenye dhambi. Ndio maana wapendwa, tukisema ya kwamba alibeba dhambi zetu, twasema sawa. Kiwango cha Mungu mpaka kumkasirikia, kukataa hapo kuchangamana naye, manake ni kwamba Yesu alikuwa na mafurushi ya dhambi. Na kwa sababu asili ya Mungu ni vile vile achangamani na dhambi, hata kama ni Yesu, maadamu alikuwa na mafurushi ya dhambi, pale ilibidi zile dhambi azifie, sio awe na Mungu katika zile dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaona uthamani wa Yesu ulivyo kwetu. Alikubali hata kuachwa na Mungu kwa sababu angeweza kutema yale mafurushi ya dhambi, wala asingesikika na neno la kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni neno ambalo ulimsababishia Yesu. Ni picha ambayo ulimsababishia Yesu. Neno la tano, naona kiu. Neno fupi tu, naona kiu. Naona kiu. Naona kiu. Neno la tano, naona kiu. Naona kiu. Ili tulichukua kwenye Injili ya Yohana 19:30. Yohana 19. Yohana 19:28. Yohana 19:28. Biblia inasema baada ya hayo Yesu hali akijua kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu, naona kiu. Neno naona kiu lilikuwa na maana gani? Kwa mujibu wa ile Yohana 19:28, neno hili linaonyesha jinsi gani ambavyo Yesu alivyodhikika sana. Dhiki, neno la dhiki hili, kipondo alichokipata. Huku tuna msemo tunaita kipondo. Alo, amekula kipondo. Amekula nini? Kipondo. Unasikia? Amekula kipondo mpaka ule muda ambaye anapigika, anasema naombeni jamani hata maji ninywe, naombeni hata maji ninywe. Ndicho kilichokuwa kinamaanisha kwamba kipondo ambacho Yesu alikuwa akikipata pale msalabani hakikuwa kidogo. Swala la kuona kiu lilikuwa linaonesha ni jinsi gani ambavyo yuko kwenye hali kubwa sana ya dhiki. Kwa neno hili linaonesha ni jinsi gani ambavyo Yesu alivyodhikika pale msalabani kiasi cha kuona kiu. Neno la sita, imekwisha. Imekwisha. Hili ndiyo Yohana 19, Yohana 19:30. Yohana 19:30. Biblia inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Alisema imekwisha. Neno imekwisha wakati Yesu analisema pale msalabani lilikuwa lina maana gani? Neno hili linamuonyesha Yesu akitangaza mwisho wa utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa linamuonyesha Yesu akitangaza mwisho, ile imekwisha alikuwa anamaanisha ni kuisha kwa habari ya utumwa wa nini? Unadhani wa utumwa wa dhambi juu ya nani? Juu ya nani? Juu ya sisi. Kwa hiyo utaona ya kwamba tukimwamini Yesu hatupo kwenye utumwa wa nini? Miongoni mwa utamu wa kumwamini Yesu ni kwamba haupo kwenye utumwa wa dhambi. Ukiiamini kazi hii ya msalabani, haupo kwenye utumwa wa nini? Kwa sababu kwa njia ya msalaba habari ya utumwa wa dhambi iliitwa imefanyaje? Imekwisha. Neno la saba na la mwisho, neno la saba na la mwisho. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Jamani, waacheni wale ambao dakika za mwisho wanakwambia niitieni mchungaji. Waacheni hao, wala msiwanange, msiwasimange. Haleluya. Hata Yesu anatufundisha ya kwamba katika bingiri bingiri na sarakasi zote yatupasa tumalize mwendo salama. Sasa sikwambii ukifika kuanzia leo uachane na ibada usubiri ile saa ya mwisho. Ukigongwa na gari ukafia hapo na hujatengeneza. Haleluya. Sio fundisho ambalo nataka nikutoe nalo. Ila tu fundisho ninalotaka nikutoe nalo ni kukuonesha ya kwamba Yesu alimaliza safari yake salama kwa kuikabidhisha roho yake mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Na ndivyo ambavyo na sisi kama wafuasi wake wa leo tunaoishi ulimwenguni leo, yatupasa tutafute sana hiyo neema. Tunaenda sawa sawa. Twatafutaje mamangu Mwalimu Grace? Lazima tuishi katika maisha ya utakatifu na maadili ya kimungu. Sikwambii ukaanze uchakalamu useme ile saa ya mwisho ndio sasa uite. Usipopata hiyo neema. Mamangu Mama Fabi anasema hapo sasa. Usingesema hivyo mama, ungesema kivumbi leo. Haleluya. Kwa neema hii tutaipata pale ambapo katika nyakati zetu za uzima na afya mama, tumtafute Mungu, tumuishi Mungu.
Amen.
Luka 23. Luka 23 46. Luka 23 46. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, "E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Hilo ndilo neno la saba na la mwisho. Wapendwa, katika maneno haya tuishi kwenye mstari wa utakatifu. Kwa mujibu wa maneno haya tuthamini kitu kinachoitwa wokovu, kwa sababu wakati tunakipata bure, lakini tujue ya kwamba kilipikwa kwa jasho na damu, kilipikwa kwa mateso na maumivu. Wokovu ambao ukiusikia wakati mwingine unautukana, unaukashifu, unasema hakuna kuokoka duniani. Katika kipindi hiki cha kukumbuka mateso ya Yesu, tunaona kwa njia hii kuokoka kupo. Haleluya. Kuokoka, na ndiyo njia itakayotufanya na sisi tustahili mema kwa kadiri ya misheni ambayo Yesu aliijia, kwamba wakomboe watu wastahili mema. Mungu awabariki sana, jina la Bwana litukuzwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu ambayo imetukusanya hapa katika kipindi hiki tukikumbuka nyakati za mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyapitia katika harakati za kiukombozi wa kutukomboa wanadamu, kututoa dhambini, kutufanya tuishi maisha huru. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kilikuwa kinatuonesha maneno saba ya Yesu msalabani, maneno ambayo yana umuhimu mkubwa leo hii sisi wanadamu kuyajua, bila kujali tuliookoka, bila kujali wasiookoka. Ni maneno muhimu ambayo Bwana yanatupasa sana kuyajua, lakini pia na kuyaishi, kwa vile ambavyo mengine yamekuwa ni maagizo yakituagiza namna ya kuishi, kama lile la mama mtazame mwanao na mtoto naye mtazame mama yako. Ni agizo ambalo Bwana leo hii yamkini kuna familia ambazo zinabomoka, zinaharibika, wangeliishi neno hili la kujaliana na kuthaminiana, hata tusingejua ya kwamba ni nani maskini kwenye hiyo familia, ni nani tajiri, kwa sababu wangekumbatiana. Kwa mmoja ambaye umemuinua akiishi na wenzake vizuri, akiwakumbatia, angeficha kabisa ule udhaifu wa wenzake. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba kuna wakati Yesu ulizungumza na Petro ukamwambia Petro, nimekuombea wewe, lakini utakapoimarika uwaimarishe na ndugu zako. Baba, maneno haya yatupe nuru na mwangaza wa maisha. Katika maneno haya saba ya Yesu msalabani, tupate kuishi sawasawa na vile ambavyo Mungu umetaka tuviishi kwa kupitia hii picha ya hapa msalabani, ambapo kwa njia ya msalaba tulipata kupona, tulipata kupona. Hebu saidia na wengine Bwana ambao hawajamwamini Yesu, ambao hawajaokoka, Wakamaliza muda wa ulimwengu huu kwa hasara. Wasaidie Baba kwa kupitia hii neema tuliyoiona ya kwamba yule mwenye dhambi aliyokuwa amesulubiwa na Yesu, ya kwamba kwa kuamini kwake dakika zile alipata msamaha. Kumbe Mungu ni wa rehema, kumbe Yesu ni wa rehema. Mungu, tunatamani ya kwamba hata wale wengine ambao bado wako nje ya wokovu wavutwe kuja kwako kwa kupitia pendo hili la Yesu kutwaa mizigo yetu ya dhambi akafa nayo msalabani ili sisi tuwe salama, kama vile ambavyo Yesu alivipitia vilitustahili sisi wanadamu ndio tuvipitie, maana yeye wala hakutenda dhambi, lakini alihukumiwa ni mdhambi. Mungu tusaidie, tulijue pendo hili, tulijue pendo hili, na zaidi sana Bwana tulipokee pendo hili. Ni vibaya kama chakula kimeandaliwa kizuri, lakini walaji wakakwepa. Hata yule mwandaaji moyo wake huumia, huona ya kwamba ameandaa kwa hasara. Mungu, tunatamani chakula cha wokovu, huu wokovu isiwe kwamba umeuandaa kwa hasara. Sote tukiri jina la Yesu tupate kuokoka. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, na tuseme amen. Mungu awabariki sana. Karibu Baba Askofu kwa kipindi cha neno.
Naona makofi yamekuwa kidogo sana. Ujue umpigii mchungaji, unapiga kwa Yesu. Unampa tu Mungu sifa na utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nisiongeze chochote. Some tu mstari niwache muende. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7. Tukipata neema tutafundishana siku nyingine. Nitamani nifundishe ni nini maana ya Pasaka. Hiyo si ya Pasaka, ujue maana ya Pasaka ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Pasaka sio siku wala sio Ijumaa Kuu. Haleluya. Ili ujue nini maana ya kusikia Pasaka. Passover. Haleluya. Kupita juu ya. Lakini niseme hili la Wakorinto wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 7 unasema, basi jisafisheni mkatoe ile donge, mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Yesu Kristo au Kristo. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hiyo Pasaka ni sadaka. Hebu sema Pasaka ni sadaka. Pasaka ni nini? Sadaka. Sadaka inaitwa Pasaka. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, Yesu. Kwa hiyo ukisikia Pasaka, Pasaka ni nini? Sadaka. Nenda na hilo. Sadaka inaitwa Pasaka. Pasaka wetu. Kasema mjisafishe, mkatoe donge, mkatoe ile chachu. Maana yake sema tubuni. Haleluya. Neno lingine pia la Kutoka 12:27. Naomba mmoja anisomee huko tutoke. Na jazia tu kwa ni sadaka. Ndio mistari karibu yote ufundisha na wiki nzima. Mjoko sadaka, Pasaka ni sadaka. Pasaka ni nini? Sadaka. Inaitwa Pasaka. Kwa Yesu alitolewa awe sadaka. Na Pasaka ya kwanza ilianza kufanyika Misri, Kutoka 12. Kuna aliyepata hiyo? 27. Hatuoni kwa ajili ya mwanga. Naomba mmoja asome huko.
Ndipo mtamwambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri.
Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapinga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudu. Amini.
Kwa hiyo tunasema ni Pasaka, alipita juu ya nini? Ya nyumba zetu, Passover. Pasaka, sadaka. Kwa hiyo nenda na hayo maneno, tusikujaze mengi, ujue ubadilishe mtazamo, usikia Pasaka ni sadaka. Na Pasaka ya kwanza ilifanyika Misri. Utaki kutoka pale Kutoka 12 ya wana wa Israeli kutoka Exodus, kutoka wapi? Utumwani. Kwa sadaka tunatoka. Haleluya. Tunatoka, tunakombolewa, ni sadaka. Haleluya. Tusiwajaze mengi leo Jumaa Kuu, tuwaachie hapo, uende na huo mtazamo. Ukisikia Pasaka ni sadaka. Yesu alitolewa sadaka, na Yesu alikuta Pasaka ya Wayahudi, naye akatolewa kwa sadaka msalabani atukomboe. Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, ndiye Kristo. Sema jisafisheni, katoeni ile nini? Ile chachu. Chachu. Hawakuruhusiwa kula viporo, mikate iliyochachwa. Walikuwa na masharti. Hawakuruhusiwa kula vyakula vilivyowekwa amira vikawa kiporo. Kwa sema jisafisheni, katoeni chachu. Anasema tengenezeni, tubuni. Dhambi ni kama chachu. Dhambi ni kama nini? Chachu. Dhambi ni kama amira, ni chachu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni sadaka, Pasaka ni sadaka. Mungu awabariki. Haleluya. Tutaomba kwa ajili ya kutoa sadaka. Mchungaji, tuna sadaka tumeletewa hapo 6,000, 3,000 yako na 3,000 yangu. Kuna mtu kaenda kulima kibarua, huyu hapa. Mungu akubariki. Naenda kulima kibarua, wachungaji kesho msikose mchele. Mungu akubariki. Huyu kaniambia nimeenda kulima kibarua, kaenda kutafuta kibarua ili atununulie mchele. Mungu akubariki. Unaweza kwa ajili ya watumishi wa madhabahuni, wanakula madhabahuni. Mungu na akutendee na uzao wako kwa jina la Yesu. Pia nimepokea shilingi 10,000, nimetumia kwenye simu ya maelekezo ya mjane wa Kisese. Naomba njoo chukua hela ya dada yako. Hayupo, njoo. Imetumwa kwa message, huyo mtu hayupo. Kaambiwa sadaka ya mjane. Imetumwa 11,000, kwa hiyo ukitoa inabaki 10,000. Hii sadaka ya mjane mpelekee, naye mjane apate kesho, naye apate kapasaka. Imetumwa na mama yake Idi. Yeye yuko Mazinde anauguza mgonjwa huko, akatuma sadaka ya mjane. Bwana Yesu apewe sifa. Shika sadaka yako. Na naomba unikumbushe Neema, mnipe namba, niwape namba yake mumtafute, anataka namba. Watu wanaotaka kutoa sadaka wajue imefika. Sasa sema imepotea hapo kwa mchungaji. Imefika kabisa kabisa. Sisi ni waaminifu, tumenyooka kama rula. Bwana Yesu apewe sifa. Kaomba na namba ya simu. Kwa hiyo usiondoke pasipo kuchukua namba ya simu ili mwambie sadaka imefika. Ni mtu anatoa sadaka na anataka imefika. Hata mkitupa sindano inafika hapa, msiwe na wasiwasi. Haleluya. Hata mkitoa sadaka ya sindano, akipotea kitu hapa madhabahuni inafika tu. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Shika sadaka yako. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Baba, tunakuinua